Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu wetu apewe sifa.
Amina.
Kwa majina naitwa Hakizimana Koroneli Musa. Nimetokea mkoa wa Kigoma. Nilikuwa mkoa wa Mara masomoni, nimemaliza form 6. Kwa hiyo nikasema nije kusalimia huku Dar es Salaam. Amina. Kwa ni Mpentekoste, ni PMC original, nampenda Yesu. Amina.
Before you greet us, wait a bit. Wait a bit. Hebu tuonyeshe chapa ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Oh, hallelujah. Okay. Swali jingine, unataka kuwa nani maishani? Unataka kuwa nani maishani? Maishani unataka kuwa nani? Kuwa daktari. Sema mimi ni daktari.
Mimi ni daktari.
Elisa, utatafsiri anachokisema.
Masifuni Bwana. I am from India. I don't know Swahili much.
Okay, somebody will do the translation.
I don't know much Swahili. I work with Pastor Eliasaph.
Amesema.
So
Pardon, may you please again? Say again.
I work with Eliasaph in Eliasaphi's office.
Okay, anafanya kazi na mtumishi wa Mungu Eliasaph Mattayo.
Yeah. So God gave me a chance to attend this Sunday service. I praise the Lord.
Kwa hiyo amempa nafasi ya kuhudumu nasi Jumapili ya leo, anamsifu Yesu.
God's blessings does not have any language barrier.
Anasema neno la Mungu halizuiliwi na lugha.
Thank you.
Endelea, endelea, endelea.
Thank you.
Asante.
We are grateful to have you in this service. So honored. Tuendelee.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Daniel Enoch Mwenda. Mimi ni mshirika wa kanisa la Tanzania International Fellowship of Gongo la Mboto. Karibuni sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa majina yangu ninaitwa Rema Sule, ninatokea mkoa wa Manyara. Amina.
Kutoka Manyara, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Asifiwe Bwana wa majeshi.
Kwanza ninawapenda. Alafu pili ninashukuru neema ya Mungu imewezesha kufika hapa. Ni mara yangu ya kwanza tangu misingi ya dunia iwekwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Indeed.
Na nimefurahi sana kwa ibada ya leo. Yaani sijisikii kuchoka.
Amina.
Najisikia.
Sema sijisikii kuchoka.
Amina. Kwa majina naitwa Albert. Niko hapa kwa ajili ya mdogo wangu Kenneth Andrea kwa harusi yake. Mimi nimetokea Dodoma. Kanisa letu linaitwa ICM, yani International Christian Ministry, kwa Askofu Rutaiwa. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana Dodoma. Mungu awabariki.
Amina. Karibu sana Albert.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Gaison Nestori, nampenda Yesu. Mama yangu huyu hapo, mimi ndo mtoto wa kwanza. Huyu hapa.
Oh, hallelujah. Simama hivi. Huyu ni mama yake. Hallelujah. Na yeye anasema ndio firstborn. Na
Napata.
unanikumbuka?
Kumbuka.
Uliniona wapi? Mara ya mwisho uliniona wapi?
Nilikuwa na hospitalini.
Haya, karibu. Shangilia Yehova, hallelujah. Okay. Mgeni huyu Anaomba asome neno la Mungu. Hebu naomba hiyo mic.
I would like to say a Bible verse. Proverbs 3,
Kitabu cha Mithali sura ya 3
5 to 6.
mstari wa 5 na ule wa 6. Kwa hiyo vifungua
Trust in Lord with all your heart.
Mithali, you can wait please. They are opening their Bibles so that they will read in Swahili. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Kwa hivi si tafsiri kama huna Biblia. Mithali 3:5. The Bible says,
Trust in Lord with all your heart. Don't depend on your own understanding.
anasema ya kwamba mwamini Mungu kwa moyo wako wote, wala usitumie akili yako.
Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Amen.
Amina.
Lord bless Tanzania.
Oh, hallelujah.
Thank you.
Unajua ukitumia akili yako hutaabudu hivi tunavyoabudu. Amina. Kwa sababu akili yako italeta integration. There is no integration in mathematics in Jesus. Akili yako italeta biolojia. Hakuna biolojia kwa Yesu. Akili yako italeta urubani. Hakuna urubani kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Tuwakaribishe. Nalifurahia waliponiambia na twende kwa Bwana.
Nyumbani kwa Bwana.
Niambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia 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 na twende nyumbani kwa
Nalifurahia waliponiambia na twende
Na twende,
Bwana. Nyumbani kwa Bwana.
twende, na twende,
Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana.
twende.
nyumbani kwa Bwana.
Nyumbani kwa Bwana.
Mshike jirani yako mkono, mwambie. Umemshika jirani yako mkono. Kanyaga, shika jirani yako mkono. Mwambie lolote ambalo Yesu atakwambia lifanye. Mwambie imeandikwa katika Yohana sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Oh, hallelujah! Kwa hivi akikwambia nenda stendi ya basi Mwenge, utakutana na mtu atakayeinua maisha yako. Wewe hata kwa miguu nenda. Bwana wabariki.